Mary, habari za asubuhi.
Salama za kwako.
Salama, umependeza kwanza.
Asante. Mkutano mkuu.
Mambo ya mkutano haya.
Yeah.
Bana, umejisikiaje kwanza kuwa na Simba kuwa hapa kwenda kujadili yale mazuri ambayo mnatarajia kuyaona siku za mbeleni?
Mkutano mkuu leo. Kwanza nimejisikia vizuri nikiwa kama mwanachama wa Simba Sports Club mwenye kila haki ya kuhudhuria mkutano mkuu, na ndio maana nimefika hapa. Hii yote ni kwenda kuhudhuria mkutano huu, kuangalia ni kitu gani viongozi wetu wametuandalia leo na sisi kama wanachama kwenda kudiscuss nao kwa pamoja.
Ndio. Bana, miongoni mwa vitu ambavyo vinasemwa ama viko wazi, mkutano mkuu ni sauti ya wanasimba. Siku ya leo, wewe kama Mary, sauti yako ni ipi?
Siku ya leo sauti yangu kuu ni kwenda kuyajenga pamoja na viongozi wangu. Kikubwa ni kwenda kuyazungumza yale tutakayoyaongea na kwenda kuadhimiwa. Nafikiri viongozi wetu ni wasikivu na miaka yote tunafanya mikutano na mabadiliko tunayaona. Kwa hiyo hata leo hii natarajia tutakachoenda kukizungumza baina ya sisi wanachama pamoja na viongozi, nafikiri ataenda kuadhimiwa kwa ufasaha na ukaribu wa hali ya juu.
Mary mdada, Simba kuna timu ya wadada na imekuwa ikifanya vizuri kweli kweli Simba Queens. Msimu uliopita akichukua ngao, lakini pia akichukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa upande wa wanawake. Una chochote labda cha kwenda kuzungumza kuhusiana na wao?
Kikubwa nawapongeza kwa msimu uliopita tulifanya vizuri, tukaenda kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Bahati haikuwa yetu, tukaishia njiani, lakini tumerudi, tumeanza ngao ya hisani dhidi ya watani wetu. Kwa bahati mbaya tumepoteza kwa matuta. Hii yote ni sehemu ya mchezo. Nafikiri support yetu sisi kama wanachama na sisi kama wadada ni kuisupport ile timu endelee kufanya vizuri zaidi. Tuna kikosi kizuri, tuna kikosi bora, tuna kocha mzuri na tuna viongozi wazuri pia ambao ni wasikivu na kuangalia ni sehemu gani inahitaji marekebisho na maboresho katika timu yetu na hatimaye kuweza kufanya vizuri zaidi. Tumeshinda kombe msimu uliopita, tunahitaji kuanza vizuri na hasa kulitetea lile kombe. Kwa hiyo sina shaka tuko nyuma yao, tutawasapoti na watafanya mazuri zaidi.
Tutarajie mafanikio zaidi ya haya ambayo tumeyaona.
Ya, tutarajie mafanikio makubwa. Simba Queen ishakuwa ni ya kitofauti sana na tumejipanga vizuri. Kuteleza sio kuanguka, tunakuja na mguu wa kutoka, mguu wa ligi kuu. Tunaamini ligi na ushindani, kila mtu amesajili, yuko vizuri kwa ajili ya ligi ya wanawake, lakini tunaambia kwamba Simba Queen tuko vizuri zaidi na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kulitetea kombe letu.
Kwa upande wa wanaume, wekundu wa Msimbazi Simba, matarajio yako kutoka kwao hasa ni yapi?
Matarajio yangu ni makubwa. Misimu mitatu tumekiacha kikombe kwa uzembe wa hali ya juu, na msimu huu tumeanza, japo tumesuluhu mechi moja juzi, haijaturudisha nyuma. Ni kama sehemu ya mchezo ya kuangalia madhaifu yetu yako wapi na kwenda kusonga mbele zaidi. Sina shaka na kikosi, naamini kinaendelea kujitengeneza, kinaendelea kupambana, kinaendelea kupata muunganiko uliokuwa bora. Maingizo mapya ni mengi, lakini yote kwa yote kocha ni bora kwa ushirikiano mzuri wa benchi zima la ufundi, naamini timu itakaa sawa na katika michezo inayokuja tutafanya vizuri na hatimaye tukalitetee kombe.
Mkutano umekaribia kuanza, eh? Nataka kufahamu maoni yako kwa wanasimba kuelekea mkutano wa leo, lakini na kile ambacho kitakachoamuliwa, unaambia nini wanasimba?
Wana Simba naambia kwamba tupo kwa wale ambao bado hawana kadi za wanachama, sisi tutawakilisha, tutaenda kujenga yaliyokuwa bora, yaliyokuwa mazuri. Hii yote ni kwenda kujenga. Nafikiri tuna imani kubwa na viongozi wetu, tuna imani kubwa na kila mwanachama na hata mashabiki ambao bado hawajapata nafasi ya kuweza kuhudhuria mkutano huu. Tutakachoenda kuazimia leo, tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu viongozi wetu wataenda kuyafanyia kazi, na kwa msimu huu tutakuwa kitofauti zaidi.
Bana, nikushukuru sana Mary.
Thank you.
UBA TV, excellence is our signature.